Ni benki ya burudani, burudani na sisi na maburudani mbalimbali. Hii hapa ni SNS na mchongo ambao nakusogezea hivi sasa ni tatu safi, tatu chafu on Simulizi NaSauti with me, double session, double mind. One who's attracting on the mic with the non-PH, Jacob Medek Zedek. Leo kwenye tatu safi tatu chafu na mshusha artist kutokea kundi la Weusi Kampuni, Nicki wa Pili. Hili kundi la Weusi tunafahamu linaundwa na members watano: G Nako, Nicki wa Pili mwenyewe, Joh Makini, Bonta Maarifa pamoja na Lord Easy. Sasa Nicki wa Pili leo anahusu kwenye tatu safi tatu chafu with me. Unajua Nicki wa Pili ni moja kati ya artist ambaye utoaji wa kazi huwa anatoa mara moja moja sana, yani humwamba utaona this time akiachia ngoma kuja kutoa ngoma tena ni huwa inachukua muda sana. Ni tofauti na wasanii wengine hapa nchini Tanzania kwenye music industry ya Bongo Flava ambavyo huwa tushazoea huwa anatoa kazi mara kwa mara. Kwa Nicki wa Pili ni kitu tofauti sana, huwezi kumuona ametoa kazi back to back. Aendane na huu mfumo wa sasa ambao unahitaji wasanii kutoa kazi nyingi sana ili kuweza kukaa karibu sana na mashabiki na pia kutengeneza pesa mane mapenechenchi kiurahisi zaidi. Nicki wa Pili pia upande wa shows huwa ni mtu ambaye huwa haonekani sana, yani huwezi kumsikia Nicki wa Pili sijui katokea kwenye event fulani, Nicki wa Pili kapata show fulani, sijui ana madili fulani ya kupiga show wapi, this and that. Hivi vitu huwezi kuvisikia kwake, na huyu jamaa ndo kajitengeneza kuwa hivi. Tunafahamu kila mmoja anafahamu jinsi ya kufaidika kwenye muziki. Sasa Nicki wa Pili tunaweza kusema hii kwake iko tofauti sana. Ni mtu ambaye kuja kumsikia anapiga shows, utamsikia labda kwenye Fiesta. Zamani pia ulikuwa unaweza kumsikia kwenye shows zinaitwa zile za Weusi 2 ambazo alikuwa anafanya kama makundi, lakini pia utaona for instance watahusu kuwasindikiza baadhi ya artists ambao wana uwezo wa kuandaa show zao. So Nicki wa Pili kwenye hili ni mtu ambaye anaweza kusema yuko tofauti sana na wasanii wengine. Ukiachana na hilo pia Nicki wa Pili ni msanii ambaye though haachii kazi mara kwa mara, lakini ni mtu ambaye huwa anakaa sana karibu na vijana, hasa watu ambao wanamfuatilia mitandaoni, kwa sababu ni mtu ambaye anatema conscious, mtu ambaye huwa anapenda kuwa inspire sana vijana, mtu ambaye huwa anapenda kutema knowledge na kuhakikisha jamii ama vijana ambao wanapambana kuhakikisha wanakuwa na maisha mazuri wanafanikisha, yani wanafanikisha malengo kupitia zile knowledge ama conscious ambazo wanazitema kupitia mitandaoni. So ni kitu positive sana kutokea kwa Nicki wa Pili, member kutokea Weusi Kampuni. Unajua Nicki wa Pili ni moja kati ya artist ambaye pia anafanya rap cartoon, ile aina ya uchanaji ambao tunasema ni fun rap, yani hayuko serious sana. Sasa hilo tunaita rap cartoon, aina ya muziki ambao zamani watu kama kina Inspector Harun Babu ndio alikuwa anaufanya. Tunamwona pia G Warawara ni aina ya muziki ambao ndo anaufanya. Nicki wa Pili pia kwenye hili anachanika mbaya mbovu, ni style ambayo anaitumia kwenye muziki wake. Huu muziki huwa haupewi nafasi sana kutokana na kuwa ili uweze kuwa na penetration ya kutosha inabidi ujipange sana. Flows pamoja na skills pamoja na uandishi pia inabidi vihusu. So Nicki wa Pili kwa hili yuko makilometa sana. Na kitu positive zaidi kutokea kwa Nicki wa Pili ni kuwa kupitia muziki wa hip hop, huyu ni artist ambaye ameweza kujiongeza kwa kupata deals tofauti tofauti. Tunafahamu mwamba kichwani yuko vizuri na anachukuliwa kama moja kati ya artist ambaye ni msomi. So kuna baadhi ya mambo ama semina manini amekuwa akihusu sana. Pia alishawahi kupata deal la kuandaa hotuba ya rais kipindi cha nyuma, so ni kitu positive sana. Tukiachana hizo mambo, now time nataka nikushushe kwenye phase ya pili. Hapa nakushushia ngoma tatu heavy, ngoma tatu bora kwenye career ya kimuziki wa Nicki wa Pili tangu anaanza game till now, na kwa namna moja ama nyingine hizi ndio ngoma ambazo zimeweza kutengeneza pesa mane mapene chenchi kwenye maisha ya Nicki wa Pili ama kumtengenezea michongo mingine ya kipesa zaidi. Pini namba 3 kwenye ngoma tatu bora kutokea kwa Nicki wa Pili ni single inaitwa Good Boy. Hili ndio single ambalo naweza kusema liweza kumtambulisha Nicki wa Pili kwenye music industry ya Bongo Flava na kuweza kumfahamu Nicki wa Pili ni nani kwenye game. Asilimia kubwa ya watu wameweza kumjulia hapa huyu artist kupitia hili single la Good Boy ambalo alimpa shavu Rama D. Tunakumbuka Rama D back in that time ndo alikuwa artist ambaye alikuwa anakuja kwa juu sana, na alikuwa ni moja kati ya chorus killer ambaye alikuwa anafanya vitu vya ajabu positive kwenye game. So Nicki wa Pili kumpa shavu Rama D ilikuwa ni kitu positive sana kupitia hili single. Hili single lilitoka way back sana na ndo single ambayo naweza kusema hata Nicki wa Pili pia analiheshimu sana kwa sababu Good Boy ndio imeweza kumuingiza rasmi kwenye game na kudhihirisha kuwa ni msanii ambaye anatakiwa kuwa serious kwenye muziki ili kuendelea kutengeneza pesa ndefu kupitia muziki. Rama D kwenye chorus and verse akazishusha Nicki wa Pili mwenyewe. Kipindi hiko kulikuwa hamna mambo za flows ama kuwa na skills za kutosha, uandishi ndio kilikuwa kitu positive sana. Pini namba 2 ambalo ni kali sana na ni heavy kwenye career ya kimuziki wa Nicki wa Pili ni single linaitwa Nje ya Box. Hili single lilitoka mwaka 2014. Huu ndio ulikuwa upepo rasmi wa rapa Nicki wa Pili kwenye game la muziki wa Bongo Flava. Tunafahamu hili single la Nje ya Box alimpa shavu G Nako akakaa kwenye chorus and then kakake Joh Makini akaweza pia kuhusu upande wa verse. So ilikuwa ni moja kati ya chemistry ambayo tulikuwa tushaizoea sana kwenye game. Tulikuwa tunafahamu Nicki wa Pili, Joh Makini pamoja na G Nako akikutana kwenye single moja, kitu ambacho nakifanya kilikuwa lazima kiwe kikubwa tu. Sasa kukutana kwenye hii linki ya hili single la Nje ya Box kilikuwa ni kitu kikubwa sana. Hapa ndo ulikuwa mwanzo wa Nicki wa Pili kila mtu kuweza kumpa masikio kutokana kuwa alikuwa ni msanii mwenye ladha sana, yaani msanii ambaye unaweza kumsikiliza na usichoke kazi zake. Nicki wa Pili hapa aliwin, na hii ilikuwa inatokana na style ambayo alikuwa nayo pamoja na flows. Wanasema kuwa Nicki wa Pili kipindi hiki ndo alikuwa msanii ambaye alikuwa na flows kali sana. Hii ilikuwa ni sehemu ambayo wasanii wengi wa hip hop walikuwa hawajaipa nguvu kubwa, na huu ndo ulikuwa mwanzo wa kulibadilisha game kutoka kwenye hardcore hip hop na kufanya muziki wa hip hop kuwa mrahisi sana. Yani mtu unaweza kuwa na mistari michache tu but ukawa na flows tam na kulifanya single kuwa kali sana. Sasa kupitia Nje ya Box alichokifanya Nicki wa Pili kilikuwa ni kitu kikubwa sana, na aliendelea kutengeza legacy kwenye muziki wake kama moja ya artist ambaye anaangaliwa kwa jicho la tatu kwenye music industry ya Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Ilikuwa ni Nje ya Box, na hili single audio na real aliweza kuhusu and video Nisha akaweza kuhusu. Ilikuwa ni moja kati ya video ambayo ilikuwa ni kali sana, na tunakumbuka tu baada ya video kutoka ya hili single, Gere ndio single ambayo iliweza kufuata kutokea kwenye jamii ya hawa na familia Weusi Kampuni. Hili single tangu mwaka 2014 mpaka sasa hivi mwaka 2019 ni miaka 5. Hili single tangu mwaka 2014 mpaka mwaka 2019 ni miaka 5, and on YouTube lina views 500,000. So ni kitu positive sana kwenye career ya kimuziki wa Nicki wa Pili. Single ambayo limeweza kushika nafasi ya kwanza kwenye ngoma bora kwenye career ya kimuziki wa Nicki wa Pili ni single linaitwa Sitaki Kazi. Hii ilikuwa ni moja kati ya project ambayo iliweza kumchukulia Nicki wa Pili kama moja kati ya artist ambaye ana uwezo wa kufanya vitu tofauti tofauti sana ukiachana muziki tu, na kupitia muziki Sitaki Kazi ilikuwa ni moja kati ya single ambayo iliweza kumfanya Nicki wa Pili kuweza kupiga hatua moja mpaka nyingine, kwa sababu baada ya hapa tulianza kuona michongo mingine nje ya muziki Nicki wa Pili alikuwa akizifanya. So Sitaki Kazi single ambalo alimpa shavu Ben Pol pamoja na G Nako akaweza kuhusu kwenye chorus, kilikuwa ni kitu positive sana, na Nicki wa Pili hapa alitudhihirishia kuwa unaweza kutumia muziki kuweza kutoa elimu kwa vijana kujitambua, hasa kuacha kutegemea kuajiriwa baada ya kuhitimu masomo yao na badala yake waanze kujiongeza, kujiajiri zaidi. So kilikuwa ni kitu positive sana. Ni moja kati ya single ambayo iliweza kupata airtime ya kutosha sana kwenye mainstream, hasa kwenye radio and TV station. Lakini pia kipindi hiko nguvu ya YouTube ilikuwa sio kubwa sana. Ili single lilikuwa na views 135,000 till date, yani tangu mwaka 2015 mpaka mwaka huu wa 2019 lina views 135,000 kwenye YouTube account ya Nicki wa Pili mwenyewe. Sitaki Kazi ilikuwa ni inspiration song kwa vijana na ni moja kati ya single ambayo ina knowledge za kutosha sana. Nicki wa Pili. Tukiachana ngoma zake tatu ambazo ni bora na ni heavy kwenye career yake ya kimuziki sasa hivi, nataka nikushushie phase ya tatu hapa na kusogezea collabo tatu heavy. Nicki wa Pili aliweza kupewa mashavu na yeye kuhusu humo ndani akachanika mbaya mbovu na kuzifanya ngoma kuwa kali zaidi. Single namba 3 ni single la Arosto kutokea kwa G Nako. Ilikuwa ni moja kati ya single ambayo ilikuwa ni kali sana na ilikuwa ni moja kati ya single kutokea kwa G Nako kuweza kufanya vizuri sana kwenye mainstream. Tunafahamu G Nako alikuwa ni artist ambaye ukimpa shavu, yani ukimpa collab kwenye kazi yako anafanya vizuri, but kwenye kazi zake kama solo artist ilikuwa ni ngumu sana. Sasa Arosto ilikuwa ni moja kati ya single ambayo iliweza kufanya vizuri sana, na Nicki wa Pili kuweza kuhusu mondani, hili single likaifanya kuwa kubwa zaidi. Tunafahamu Arosto ilikuwa ni moja kati ya single ambayo ilikuwa na sound ya kipekee sana. Humu producer Lufa aliweza kufanya kitu cha ajabu positive, na alichokifanya G Nako kilikuwa ni kikubwa, and Nicki wa Pili kwenye hili single aliweza kufanya vitu vya ajabu positive. Kama nilivyokuambia, chemistry kati ya G Nako na Nicki wa Pili pamoja na Joh Makini, siku zote unapokutana kwenye ngoma basi tegemea hiyo kazi itakuwa ni nzuri sana. Sasa kupitia Arosto ilikuwa ni moja kati ya single ambayo iliweza kufanya vizuri sana. Hili single ilitoka mwaka 2016 till date mwaka huu 2019 on YouTube lina views 400,000, kitu kikubwa sana kwa G Warawara G Nako kutokea Weusi Kampuni. Single namba 2 kwenye ngoma bora ambazo Nicki wa Pili aliweza kupewa mashavu na kufanya kitu ilikuwa ni single inaitwa Usirudi Jela. Ilikuwa ni single kutokea kwa memba mwenzake kutokea Weusi Kampuni, Bonta Maarifa, single ambalo liweza kufanya vizuri sana kwenye radio and TV station. Na kama tunavyofahamu, Bonta Maarifa kuachia ngoma mara kwa mara ni kitu ambacho huwa ni nadra sana. Yani ni mtu ambaye anaweza kutoa ngoma moja akakaa kwa muda mrefu and then akaja kuachia ngoma nyingine. Sasa hii ilikuwa ni moja kati ya single ambayo aliweza kuitoa na kuweza kufanya vizuri sana ukilinganisha na ngoma zake zingine ambazo aliwahi kuzitoa hapo mwanzo, but hili single la Usirudi Jela ilikuwa ni single ambayo iliweza kupata airtime ya kutosha sana kutokea kwenye career ya kimuziki wa Bonta Maarifa. Hili single liweza kufanya vizuri sana, na uwepo wa Nicki wa Pili kwenye hili single waliweza kutengeneza bonge moja ya chemistry, na hili single likaweza kutembea vizuri sana. Single namba 1 kwenye collabo bora ambazo Nicki wa Pili aliweza kupewa mashavu na kuhusu mondani ni single la Rayvanny kutokea WCB. Single linaitwa Siri. Hii ilikuwa ni single ambayo iliweza kutoka mwaka 2017 mwishoni, ilikuwa ni December, but ilikuwa ni moja kati ya single ambayo hatukuwahi kutegemea Rayvanny kumpa shavu artist kutokea Weusi Kampuni, hasa Nicki wa Pili. Siku zote watu tunasema kuwa wasanii wanatakiwa kutushangaza sana kwenye kazi. Sasa Rayvanny kupitia Siri ilikuwa ni single ambayo aliweza kutushangaza kweli kweli. Yaani humu alitufanyia surprise ya kutosha, na ilikuwa ni baada tu ya kuweza kumpa mashavu Nicki wa Pili kutokea Weusi Kampuni. Uwepo wa Nicki wa Pili kwenye hili single, kama tunavyofahamu, Nicki wa Pili ni moja kati ya artist ambaye ana uwezo kubadilika kwenye biti lolote na kuweza kulinyanyasa mbaya mbovu. Sasa kwenye hili single vitu ambavyo alivifanya humo, da, mpaka shetani anaona aibu yani. Hili single till now on YouTube tangu mwaka 2017 mpaka mwaka huu 2019, miaka miwili tu, lina views milioni 3.9. So lipo kwenye historia kwenye career ya kimuziki wa Nicki wa Pili kuwahi kupewa collab na kuweza kufanya vizuri sana kwenye mainstream, hasa YouTube. Tukiachana kazi ambazo ameweza kuzifanya kama solo artist na zimekuwa ni bora sana kwenye career yake ya kimuziki, zimeweza kuongeza kitu ama kazi ambazo alipewa mashavu na zimeonekana ndo kazi bora. Now time nataka nikushushe kwenye phase ya 4. Hii ni phase ambayo nakupatia mambo matatu positive kwenye career ya kimuziki ya ustar wa rapper Nicki wa Pili kutokea Weusi Kampuni. Nicki wa Pili, jambo la kwanza, ametengeneza thamani ya biashara ya muziki wa hip hop kutoka kwenye hardcore hip hop mpaka kuifanya hip hop kuwa biashara. Tunafahamu kuna baadhi ya artists ambao walikuwa wanakimbia hip hop kwa kuhofia kuwa haiuzi. Sasa Nicki wa Pili kuja kwenye game kutengeneza chemistry yeye pamoja na Weusi Kampuni kama Weusi waweza kuitengeneza thamani ya muziki wa hip hop kuanza kupendwa kwa kasi sana. Tunafahamu kipindi cha nyuma idadi ya artists wa hip hop ambao walikuwa wanafanya vizuri ama wanapata nafasi kubwa sana kwenye media pamoja na mitaa walikuwa ni wachache. Sasa ujio wa Nicki wa Pili pamoja na Weusi Kampuni aliweza kuchochea kitu, lakini pia anaweza kusema ni moja kati ya artist ambaye aliweza kumbadilisha Joh Makini. Tunakumbuka Joh Makini alikuwa ni artist ambaye alikuwa ni mgumu sana, but ujio wa chemistry kati ya Nicki wa Pili, G Nako and Joh Makini ulikuwa ni mwanzo wa kuleta flavor mpya kwenye muziki wa hip hop, and that's why kuna asilimia kubwa ya hip hop artists kutokea hapa nchini Tanzania walikuwa wanawaponda sana wakisema kuwa Weusi ni artist ambao haifanyi hip hop, yani wana violate ile miko ya hip hop. Hii yote ilikuwa inatokana tu na sound ambayo waliamua kuja nayo hawa artist, hasa Nicki wa Pili. So Nicki wa Pili kwenye hili ameweza kufanya changes kubwa sana. Jambo la pili ambalo ni positive kutokea kwa rapper Nicki wa Pili ni msanii ambaye huwa hana skendo ama kumsikia amezungumziwa kwenye mambo mabaya haya ambayo Wasanii wengi huwa wanapigiwa kelele kila siku, sijui matumizi ya madawa ya kulevya, si utasikia mara this mara that, huku Nicki wa Pili hauwezi kumkuta kabisa. Ni mtu ambaye anajielewa na anajitambua. Umaarufu wake pamoja na misimamo ambayo anayo imeweza kumjenga kuanzia ameanza game mpaka leo tunaye kwenye mainstream, so ni kitu positive sana kwenye hili. Jambo la tatu kutokea kwa Nicki wa Pili nje ya muziki, ni mtu ambaye ni smart sana huyu mwamba. Mwamba anasikiza kutosha, yani ana knowledge na hajataka elimu ambayo ameipata kuweza kukaa nao tu magetoni, and that's why utaona anatumia mitandao ya kijamii hasa Instagram ama Twitter, anatoa elimu mbalimbali, na kuna baadhi ya midahalo huyu mwamba huwa anahusu kwa inspire vijana kuhakikisha wanatimiza ndoto zao. So hapa tunamtofautisha Nicki wa Pili na other artists kutokea hapa nchini Tanzania ambao tushazoea. Ukiwa wewe ni msanii, basi nguvu kubwa utaiwekeza kwenye muziki and sio michongo mingine tu ambayo unaweza kutumia jina lako kama msanii ukapiga pesa ama ukazidi kuwa karibu zaidi na mashabiki zako. Sasa hiki ni kitu ambacho kinamjenga sana ama kimemtengeneza rapa Nicki wa Pili kuwa Nicki wa Pili, so Nicki wa Pili and other artist. Hiki ni kitu positive sana na inabidi hata wasanii pia kwa namna moja ama nyingine kuweza kujifunza kwenye hili. Tukiachana hiyo michongo, sasa hivi nataka nikushushe kwenye phase ya 5 hapa nakupa mambo matatu negative in some ways ambayo rapa Nicki wa Pili anazingua mbaya mbovu. Yani kwa namna moja ama nyingine rapa Nicki wa Pili inabidi kuyafanyia kazi, vinginevyo tunaweza tusimuone Nicki wa Pili wa miaka 5 ijayo. Jambo la kwanza, Nicki wa Pili ni msanii ambaye anabebwa na Weusi Kampuni. Ni artist ambaye cycle ya muziki wake asilimia kubwa anawategemea Weusi. Yani usipomwona amefanya kazi na Joh Makini ama G Nako, kazi ambayo ataitoa haitoenda makilometa sana, na hii tumeshaiona kwenye kazi zake nyingi. Yani ni artist ambaye ameshatengeneza combination ama ameshatengeneza utumwa wa kufanya kazi zaidi na artist kutokea Weusi Kampuni. Ukiona ametoka nje ya hapo, utaona amefanya kazi na Jux ama Ben Pol. Sasa hiki ni kitu ambacho huyu mwamba anazingua sana na huenda imemtengenezea yeye kumfanya kuwa msanii wa kawaida sana. Tunafahamu siku zote ukitaka kuonekana wewe ni msanii bora, inabidi tukuone ukifanya kazi na watu tofauti tofauti, ama ukifanya kazi wewe kama solo artist and then zikawa bora. Sasa ni ngumu sana kumsikia Nicki wa Pili ametoa kazi afu ukaona kwenye hiyo kazi yuko peke yake, afu hiyo kazi uone eti imetembea. Hiyo ni ngumu sana. Nicki wa Pili kumuona amefanya vizuri kwenye mainstream ni mpaka umuone amefanya kazi na G Nako ama amefanya kazi na Joh Makini ama msanii yote ambaye ni R&B singer ambaye anaweza kumbeba vizuri kwenye game. So ni msanii ambaye anawategemea Weusi, na hili ni tofauti sana ukija upande wa Joh Makini pamoja na G Nako, ila hili kwa Nicki wa Pili anazingua mbaya mbovu, na hii ni tabia ambayo amejijengea tangu mwanzo mpaka sasa hivi, and that's why kuna baadhi ya kazi amejaribu kuzitoa hapa nyuma kidogo zimeshindwa kwenda makilometa. Jambo la pili ambalo Nicki wa Pili anazingua sana ni msanii ambaye ameshindwa kujitengeneza kuwa kwenye side ya wasanii ambao wanashirikishwa. Nicki wa Pili ni ngumu sana kumuona kazi za wasanii wengine wameweza kumpa mashavu, na hii inatokana na kuwa ni msanii ambaye ana flows ngumu sana, na hivyo kumpa shavu kwenye kazi inakuwa ni ngumu sana kuweza kwenda makilometa. Nicki wa Pili ukiachana kazi ambazo amekuwa akipewa mashavu na artists kutokea Weusi Kampuni, ni ngumu sana kumuona amepewa mashavu and other artist, yani nje ya Weusi Kampuni. Hii ni tofauti kidogo kwa rapa kama G Nako ambaye tumeshaona anafanya kazi nyingi sana, anapewa collab nyingi sana. Tumeshaliona kwa Joh Makini, but upande wa Nicki wa Pili huu ni mchongo ambao hatujauona kabisa, na tunasema siku zote kuwa ukitaka kudhihirisha kwamba wewe ni rapa bora ama msanii mkali sana, collabo ni kitu ambacho pia kinadhihirisha kwamba wewe ni artist ambaye ni mnoma sana. Sasa upande wa Nicki wa Pili, huu mchongo mwamba yuko nyuma sana. Jambo la tatu pia kutokea kwa Nicki wa Pili ambalo anazingua sana ni msanii ambaye huwa anasema kuwa ni mjuaji sana, yani anaichanganya elimu pamoja na kipaji, vitu ambavyo vinaweza kuathiri game lake moja kwa moja. Tunakumbuka kuna kipindi Weusi Kampuni hasa Joh Makini alikuwa kwenye upepo sana kwenda kimataifa, na Nicki wa Pili alikuwa mstari wa mbele kuzungumzia hili akisema kuwa Weusi Kampuni kwenda kimataifa ni hatua ambayo for now wanayo na wanataka kumtoa msanii mmoja baada ya mwingine. Tuliona mwanzo likaa na kasi kubwa, baada ya mwisho likawa limetulia, na kuna baadhi ya wasanii pia wameanza kumlalamikia rapa Nicki wa Pili kuwa masuala yake wa kusema kwamba ni msomi, sijui ana elimu, sijui kasoma na nini, Limekuwa likiwaumiza vichwa sana, hasa pale ambapo wanakuwa wanampa nafasi kuweza kuwawakilisha kwenye sekta muhimu ili kuweza kuhakikisha kuwa muziki unaweza kupiga hatua kwa kupata msaada kutoka serikalini. Nicki wa Pili amekuwa akishindwa kutimiza hayo malengo. Nicki wa Pili amekuwa akishindwa kutimiza hayo malengo, and that's why kuna watu wameanza kuona kuwa Nicki wa Pili masuala yake ya elimu kuchanganya kwenye muziki ni kitu ambacho hakina tija yoyote, kwa sababu huwa tunasema siku zote talent upande wa muziki ndio kitu positive sana. Haya masuala ya elimu sio na nini, kwa sababu kuna elimu ya muziki pamoja na kipaji, lakini huwezi kusema elimu ya darasani uje uweke kwenye muziki, ni mambo mawili ambayo ni tofauti sana. So wanasema pia hata huyu mwamba kujiita ni msomi na nini, so though kweli amesoma, imeweza kumchelewesha in some ways yeye kama yeye, kwa sababu sasa hivi pia tuone huyu mwamba akitoa kazi nyingi. Kama nilivyokuwa nimekuambia hapo mwanzo, ni msanii ambaye pia tumuone akishiriki kwenye matamasha mengi, hajajitengeneza kuwa msanii yeye kama yeye, yani kumuona kama Nicki wa Pili at the solo artist ambaye anaweza kutoa kazi akaandaa show zake mwenyewe. Hili jambo kutokea kwa Nicki wa Pili hatujaliona kabisa. So naweza kusema haya ndo mambo matatu ambayo Nicki wa Pili anazingua mbaya mbovu. Though huenda kukawa kuna mambo mengine tu ambayo anazingua sana, ila haya ni mambo matatu ambayo ni makubwa. Tukiachana hilo, pia kuna baadhi ya mambo ambayo aliwahi kutuahidi mpaka leo hatujayaona, na hii ilikuwa ni mwaka 2013 baada ya kutoa single linaitwa Kuboom Kuba alompa shavu G Nako. Alisema kuwa kuna album inakuja ya nyimbo za dini. Sasa baada ya hapo, tangu mwaka 2013 mpaka mwaka huu 2019 hatujaona hiyo album kutokea kwa G Nako pamoja na Nicki wa Pili. Kuna kipindi pia aliamua kuanzisha mchongo wa kuwasaidia wanafunzi hasa hawa vijijini kwa kutengeneza maktaba. Akasema kuwa ana mpango wa kuandaa mradi ili kuweza kupata maktaba 100 katika vijiji tofauti tofauti kuweza kuwasaidia vijana kuweza kujisomea kwenye maktaba. Sasa huu ni mchongo ambao mpaka leo hatujapata feedback kutokea kwa Nicki wa Pili. Haya ndio mambo ambayo mwamba anazingua mbaya mbovu. Anyway, una kipi cha kusema for now? Unaweza kushusha comment yako ama unaweza kusema pia next phase msanii gani aweze kuhusu kwenye tatu safi, tatu chafu. Na aliyehusu leo ni Nicki wa Pili, rapper kutokea Weusi Kampuni. Mimi naitwa Jacob Medic Zedek. Go and get me on Instagram at Jacob_MedicZedek. Double session, double mine. Muhuni mwenye akili. Hii hapa ni SNS.